Catalina. Hey, Catalina, ngoja nikupe umbea wako. Catalina, nimekuona mahali uko busy. Ukwaje lakini? Mulifika wapi ile nini mada ya nani? Nimemwona Catalina anasema, anauliza kwani kumetokeaje? Ah, si mbaya. Ulikuwa unaeleza chai ya Bigi. Bigi na nani? Bigi na thank you Tapa na Diana. Tutafika huko nitawaambia. Cause nimeona mnauliza, mnapewa wrong information. Jamani analyzers, hey. Mnapenda kama hujui kitu hujaona, usianalyze. Sema hujaona. Yaani unaenda na comment section kitu hata sio hivyo, eh. Kwa sababu nani?
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Yani anabisha ehe, yes. Eh bana, Mumeona ama mjaona? Eh, soon na yani mimi nataka kila kitu. MC, nitawaletea show yangu kesho. Niko na wageni kwa live yangu guys, mkuje msikie maneno ambayo tutaongea. Niko UK, Meru Queen. Niko UK. Wataka kunitumia Lion? Eh? Ama wataka kunitumania Hatmi na Popular and then ucheze na live goal? Ama wataka kunitumania nini? Mbona umeniuliza hivi? Mm? Mambui Papai, asante, asante eh. Aya, karibu karibu. Meru Queen, wataka kunitumania nini? Pesa za Heineken ndio nichangamke vizuri ama? Ah, asante Rema eh. Aya guys, tapuru tapuru, we are doing good for 8K. Eh. Ako wapi Kamel? Mbona Simon Susan si yuko hapa? Kwani Kamel amenitukana? Siku hizi anitukani. Ngoja ni mbona mimi simuoni? Enyewe iko na jicho hili, jicho langu la niuma. Ama Kamel anangoja saa ile nimesimama, siko karibu na nani, ananichamba. Kamel naye achokage. Oh, nimeona amesema nimejaribu kila eh? Nimemuona na bado Kamel, na bado ah, kumbe bado kako wapi? Ara, kamengoja nimesimama, kumbe ndio huyo. Hata hii account ilikuwa nafikiri si yeye. Ati follow back na kufollow aje back? Eh, fan in denial. Ndio nyinyi kinaati wengine mnajifanya I don't watch that and then unajua kila kitu ambacho kimetokea kwa live ya mtu. Eh, Kamel, si uko na bidii? Si wewe ndio uko na kinaati ya nini? Wako nini? Wako live. Ameambia Faridi Kamel bana. Eh? Kuna mtu mzima karibiwa marafiki. Watu wa kuharibia watu marafiki hapa mtandaoni ni ule utamsikia usiende kwa fulani, usigift fulani, usifanye kitu fulani au ukiwa na wewe mjinga ndo ufuate. Eh? Jamani, ngojeni nichukue nini nifunge nywele. Ngojeni nichukue kitu nifunge nywele. Joto. Kama laoni watu wanajaribu mpaka kuwa malele. Eh? Tunajaribu kila kitu. Jamani kuna joto. Na kuonyesha.
Rusi mambo. Achoki. Mimi na Magda. Mimi na Magda, eh? Susan. Nakwambia kuna mmoja amesema hataki tena mambo ya wanaume. Tumkome. Guys, tap tap, we are 11K. 11K. Alafu guys, mkae chini. Mkae chini mjue vile mtachangia Kolo. Kolo amesema Kolo amekuja live. Kolo amekuja live akasema mamake ni mgonjwa na anataka mchango wa mamake. Kolo hakuishia hapo. Kolo akasema kuna kijana mwingine sijui ni Mkamba ama ni kabila gani. Kolo alimuozesha Cindy huyo kijana last year, sijui last year but one. Huyo kijana akaenda akamtomba tomba Cindy, akamtomba Cindy. Kolo akasema alikuwa akimpatia Cindy mwanamume yoyote, Cindy akatai. Cindy yeye alikuwa ni chakula cha wote, umeona? Akamwozesha huyo kijana. Aida yake sasa huyo kijana amefariki. Ehe, amefariki. Asante Shali, asante for the heart me. Sasa Kolo amesema kwa sababu huyo kijana ashaimdunga dunga Cindy, ashamsaidia Cindy kutoa nyege, lazima TikTokers mtamchangia hata kama mumjui ni nani. Kolo amesema anakuja, atakuja na family member wa huyo kijana mmoja na watu wamchangie. Aya, Kolo hakuishia hapo. Kolo akawa Don yuko hapo katika hiyo live and then Cindy akawa yuko hapo kama kawaida ya hiyo au watu mnawajua. Obviously amemuita Cindy na sababu yake, atakuwa amemuita Don na sababu yake. Sasa walipokuwa wamepanda pale wakaongea kuhusu huyo kijana ambaye ashakuwa na Cindy and then Cindy akadrop. Nakwambia ngojeni niwaambie. Sasa akasema huyo kijana alimuozesha Cindy vile nimewaambia. Kolo akakubaliana na hiyo maneno, akasema yuakumbuka. Cindy akasema huyo kijana alikuwa anamtomba vizuri, akasema haki sina mhurumia, ameenda amefariki akiwa mdogo. Ehe. Sasa nani Cindy akadrop. Cindy alipo drop watu walikuwa washafika 4K. Haya, mtajua tayari kadili siku hizi lazima tu mtachanga. Mtachanga. Yaani lazima mboka itafutwe. Kolo hakuishia hapo. Kolo akasema nini? Akapigiwa simu na mtu, mpo, ngojeni niwaambie. Alipopigiwa simu na mtu akasikia halo, halo. Wewe ndio Kolo? Uko na shida, uko na shida? Eh, niko na shida. Nikaandika pale na kasudo kangu mboka. Haya. Sasa huyo mwanamke katika simu hapo walikuwa washamaliza nini? Washamaliza maneno ya vile wanataka kumchangishia mwanamume ambaye alimtoa Cindy nyege kitambo. Apparently mwanamume mnakuja suna anawaletea TikTok, mfanye nini? Mkuje mchangishie. Aya, Cindy akadondoka, huyo akaenda zake. Demu akapiga simu. Ah, mambo, akaekwa kwa speaker hivi vizuri. Hey, poa, wasemaje? Niko fresh. Ehe, kunani? Wewe ndo Kolo? Eh, mimi ndo Kolo. Eh, niko na shida. Jamani, mimi niko na shida. Kolo akamuuliza una shida gani? He, niko na mapacha nilizalishwa nikaachwa. Eh, okay. Sasa watakaje? Mimi ninataka nini? Niko tu na shida, nataka usaidizi. Kolo akamwambia haya, njoo niko live, niko TikTok. Ah, mwah, thank you Alicia, tajiri eh? Tajiri kama tajiri Alicia. Na huyu TikTok King hatukome. TikTok King juzi Cindy aliposhinda ile match ya nini ya country, alisema ati Cindy is the first person to win on Kenyan TikTok King platform. Huyu Alicia Queen huyu ndo alikuwa mtu wa kwanza wa Kenya kuwin. Alicia Queen, we need to write an email to TikTok King, we complain. We need to complain. Tajiri wangu, hey, rafiki yangu tajiri ndio aliwin pale tena, alikuwa amekaa katika gari yake, bonge moja la gari, walikuwa pale juu na Nyako, wakacompete, wakacheza wakacheza, hana hata haraka, amekaa ankula pozi, Black Beauty mwenyewe mpo, akawa ankula pozi Shali, si unamjua tajiri kama tajiri eh? Ah, we nawe vipi, si ni Mkenya? Alisema.
Alimwambia nini huko ni Mkenya, shalikoma. Ah, si Mtanzania, Mtanzania kivile vile, kivile vile siuelewa. Lakini kinini ni Mkenya. Lakini kishemshem ndio Mtanzania. Akashinda. Sasa TikTok King juzi anataka kutugeuka. Eh? Sasa basi sutulie, mbona unataka kutuozesha kutupokonya dada yetu kibali chake wewe nani? Wewe Shali mbona nakuonea 18 nawe? Ah, wewe Shali utukome na ututue Zibaby in the house. Karibu Zibaby. Eh? Wewe vipi wewe? Haya sasa nilikuwa nasema nini jamani, matajiri, marafiki zangu matajiri wanaingia. Mkae chini mjue vile kalai ndio kataisha, si ndio? Faridi nayo usimpeleke mbio na nini, hata ndio kamwe niko bia ya kwanza alafu ni ile nikalale. Sasa thank you, thank you, thank you, thank you Zibebi. Sasa akafanya nini? Kolo akapigiwa simu nako kasista Du. Kasista Du kakaambiwa basi njoo live, nikasema kadili yako, nikaandika pale na nini Venus, hebu renew your at me, nikaandika na nini inaitwa aje? Thank you. Ndio nyinyi watu mkiingia tu matajiri amwambiwi you know what to do. Akamwambia nini? Akamwambia huyo msichana njoo, niko live. Nikajua hapo watu wa Kenyan TikTok watu wanaenda kuchangia ka mtu ambaye Kolo atapata percentage yake. Sio mbaya, sio mbaya. Watu watafute nini? Watafute hela. Yes, asante. Watu watafute hela. Guys, watu watafute hela. So Kolo ametafuta hela hivyo. Aya, guys, we have 5K left. Jamani, nasikia joto. Nasikia joto jamani nyinyi. Nasikia joto kweli kweli. Haya, tuko ngapi? But tuko 5K and then tuanze. Tuko 5K and then tuanze. Alo, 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 nataka kuongea na Malcolm. Alo, alo, nataka kuongea na Malcolm. Mtajuaje kama niko na nini? Mtajuaje msipowaletea karibu? Haya, niwa nesa, niwa nesa. Haya, jamani, mimi katika analyzation yangu ya juzi nilipomchokonoa yule mwa fulani ambaye anajifanya kama yeye ndio yaweza nguruma TikTok peke yake. Wale vibaka wa nani wa customer wa Mwikali si mnawajua? Si nikamwanalyze mpaka Kanairo. He! Nakwambia sasa nani Zingazinga jana amefungua live. Si mwamjua Zingazinga? Mamjua, andikeni pale chini kama mwamjua Zingazinga customer Mwikali. Andikeni niwapatie chai ya vibaka wake, eh? Si nimetengeza hapa bado hapa nyuma sasa. Nimewaambia tutapatengeza black. Hapa nyuma baby elephant. Hapa nyuma tuna huyo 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 huyo, yes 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 yeah, yeah. Huyo mwana mranaba huyo. Sasa mimi niko hapo tu naangalia live yake. Hata nimeingia hata sikuwa nimefly, kumbe hajaniona kama nimefly. Haya, nikaona vibaka wameandika Kanairo alikuwa yuko hapo juu na nani mwingine alikuwa hapo juu. Kanairo alikuwa na akaunti ya Chemu. Sijui na nani tena mwingine alikuwa hapo juu. He, naona comment section mpaka yule Nyambu yule wa kuiba vijiko London. Mwajua ile klabu ya London ya Wakenya, Nyambu alikuwa anaiba vijiko kule London. Tuliambiwa na marafiki zake huko nini. Asante, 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 asante. Ehe, Dorcas welcome mimi asante. Sasa ati Nyambu wasema Sakina amemtukana nani? Wajua nchawa mkubwa wa Mwakio yule, eh? Ehe, ati Sakina amemchamba Kanairo. He, nikasema nimemchamba Kanairo. Hivi mwanishtaki kwa nani? Kwa Zingazinga anifanyie nini? Eh? Mwanishtaki anifanyie nini? Nikasikia nani? Dorcas, I love you too baby, I love you too. Asante, asante, asante. Nikasikia nikaona comment nyingine sijui account inajihitaji. Ati amemtukana Kanairo kweli kweli. Nikasema katika kimoyo moyo, Mwingine huyo mwizi wa vijiko Nyambu wa kule kwa zile ile klabu ya London yaitwaje ile huwa yaenda na Wakenya. I've been to that club twice. Mimi hata inipungi. Haya, akasema amemtukana nani Kanairo. Kanairo yuko hapo juu yasema Sakina hakunitukana. Sakina ameanalyze. Nikajiuliza, yani mijitu mikubwa imeota mivuzi. Mwajua kuota mivuzi?
Unaenda kunishtaki kwa mtu ambaye hata haezi nitukana, kwa mtu Touch House ambaye hata ndio siku hizi wanipa mimi advice niwe katika hii platform ambaye saizi hivi ninavyoongea. Nisipofungua live ananichamba kwa WhatsApp. Nikasema, mara mimi niko tu pale pale nikasikia Chibonge anasema mwanidanganya, sijui kuna mtu ameniambia close friend wangu, gifter wangu sijui ameniambia ni urongo, siwaamini. Kanairo naye pale amewaruka. Mwakio akasema Sakina haizi mchamba nani? Mimi nikitaka kumchamba Kanairo. Mimi nikitaka kumchamba Kanairo. Hey, ngojeni niwaoneshe vile namchamba Kanairo. Si mgoje niwaonyeshe vile namchamba Kanairo, ningetaka kumchamba Kanairo. Bora apokee tu. Si Kanairo huyu. Ngoja Kanairo apokee simu. Nani amelala? Mko na bahati. Kanairo amelala. Ningemwambia Kanairo amwache nani Chemu for one week, niko na nani kisambu cha minofu aje nimnyongeshe. Yaani Kanairo angechukua simu. Mungesikia vile namtongoza. Ningemwambia Kanairo, si unajua nani Chemu ni kabila nyingine na mimi ni kabila nyingine. Chemu kweli matuzo anayo ni Slim Shady na mimi matuzo nayo mimi Slim Shady. Lakini tofauti yangu mimi na Chemu, nitamwambia najua ushaona nini ya papuchi na Chemu si mshakuja kutarazana. Lakini hebu mpatie one week break, mimi yangu nina minofu minofu. Si mimi nina minofu minofu ama mnataka ushahidi? Mimi nina minofu minofu. Nimwambie Kanairo njoo bana kidogo minofu minofu na mimi pia unifundishe nini? Unifundishe kunini kucheza na vidole. Mimi nina namba ya Kanairo, I speak to Kanairo. Hata wanamwambia Kanairo. Sasa Kanairo akasema si Sakina, mi Sakina haja nichamba. Sakina alikuwa ana analyze. Yule amenichamba mpaka akaniblock ni nani? Ni Paulina. Wakashikwa na haya. Vibaka wakashikwa na haya. Nataka ushahidi. Wakashikwa na haya. Nikapanda hapo nikasema Kanairo imekuchamba. Si mimi nimekuambia kweli wababaikia fame, lakini si ni kweli. Nikakwambia usiende mahali ambako watu watukaniwa wazazi na nini mamako yatukana waambiwa hivi na hivi, jidrop. Na nikakwambia wewe wasinya hivi na hivi na hivi. Mwakio akawaambia kama Sakina alifanya hivyo ni sawa. Hiyo ndio analyzation ya Sakina. Kama mimi nyinyi hamumuelewi Sakina mtajua wenyewe. Ilo wakadatwa, mwajua maana ya kudatwa? Mwajua maana ya kudatwa? Walidatwa. Nyambu wewe. Nyambu kwani hauna kazi siku hizi? Mimi hata nilifikiri sina shida tena na wewe. Hivi walipwa pesa ngapi ama wewe ndo walipana? Ha jameni, munikome na munitue. Haya jamani, tuendelee. Tumefika ngapi? Tumesema 30K, tumesema 30. Yeah, haya. Fulani. Fulani umekuja. Jamani, tapuru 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 na munifollow hii account ambayo niko live nayo. Hii ndio tutakuwa tunakuja nayo live. Sasa hii ndio tutakuwa tunakuja nayo live. Walipagwa nalo juu kwa juu. Walipagwa nalo juu kwa juu mwenzangu. Haya. Munini mfollow hii account. Jamani, jana usiku hatujaanza analyzation. Hii ni by the way, sikuwa nataka kuiongelelea. Jana usiku Ayeko akafungua live. Ayeko alifungua live. Mlimuona Ayeko alifungua. Wewe njoo hapa. Hata ukiwa kule mbali mtu ayasikia yani yafanya kazi. Ayeko alifungua live. Mwa fulani alikuwa live yake. Za ndani ndani zimenifikia kuwa hakuwa ameambiwa kuwa live imefunguliwa. Mpo. Sakina niongee ama nisiongee? Mtajijua wenyewe, msitake kujua nimefikishwa vipi information. Watu na marafiki zao. Huyu ana rafiki ya huyu, huyu ni adui ya huyu, na huyu adui na adui ya yule ni rafiki wa huyu. Zinatufikia. Sasa Kanairo, Kanairo.
Baby Kanairo, hi darling.
Papa,
Nakupenda Kanairo mzima.
Yale niko mzima.
Kanairo nataka tunyonge.
Ah, sinaga tabia.
Kanairo ananiruka. Niko na kisambu cha minofu.
Niache tabia.
Uliacha lini?
Kitambo.
Bado mimi Mkamba yangu ni different.
Ah?
Yangu ni different.
Ah, niliacha tabia.
Kanairo niko live anyway, nimeweka kwa speaker, it was just for fun. Uko aje?
Niko poa.
Umeamka?
Unauza.
Aya, poa, niko live. Nilikuwa nasema venye jana walikuwa wananishtaki kwa Mwakio. Sasa alikuwa na analyze hiyo vile uliwaruka na Mwakio akawaruka. Aya, wacha niendelee na analyzation yangu baadaye.
Sawa.
Aya, poa poa.
Sawa.
Okay. Hii kwani Peshi na wewe uko na wangapi? Huu Mkamba mbona ananyegeza mpapure? Kwani Peshi utosheki na hiyo Big Daddy nono ndefu vizuri eh? We, lakini nimewasikia mwongea ngono nyinyi leo. Sasa ngojeni, aya tuendelee. Huyu Peshi naye ana nini? Ananyegeza mpapure. I love it too, I love it too, Peshi. I love it too. Aya. Kalaji walikuwa nikalimalizwa. Hebu tuone. Your favorite, thank you. Haya, sasa asante, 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 asante. Kalive goal kama kalimalizwa. Sasa mwa fulani akawa amefungua live yake. Nani? Ati Bade Dongo. Alikuwa amefungua live yake kule, thank you attraction. Amefungua live yake, watu wakawa wanaongea vijaluo vijaluo, watu wanapiga story na nini story ya kina nani kule kwa kina nani kule hii side nyingine huku kwa Wajaluo. Thank you for the heart me guys. Guys, msikuwe mwangoja chai ya kina Cindy, sijui mwangoja chai ya Sakina, sijui mwangoja chai ya Pesh na Big Daddy, sijui mwangoja chai ya Nyako. Guys, zungukeni TikTok kuna chai. Nakwambia kwanza hizi platform za Wajaluo. Jana si nimekutana na nani huko? Upsiduzi, sijui Upsidi. Mnamjua Upsidi? Upsidi kimbelembele ameachwa na nani? Na anaitwaje ule? Anaitwaje yule jamaa? Mortician. Upsidi apparently katemwa na Mortician. And then kumbe vile katemwa na Mortician kumekuwa na Otoyo, kukakuwa na nini fununu fununu. Hizo chai za Wajaluo. Hatujaanza chai zetu guys. Chai za Wajaluo huko, mimi nilikuwa huko. Mimi nikaenda nikaandika, he, kama ameachwa si nimchukue, manake mimi pana wakati Otoyo alikuwa anakuja kwa live yangu mpaka Upsidi akawa ananinunia. Otoyo alikuwa anakuja na nirushia ile samaki ile ya kuzunguka zunguka hivi. Nakwambia Upsidi yani alikuwa aache kutoka kwa live yangu. Mara ghafla bin vu nikasikia fununu fununu kama wamekosana. Sijakaa vizuri. Kuna demu mwingine anaitwa Mwanaidi. Mwamjua Mwanaidi? Mwanaidi na Otoyo walikuwa wanatongozana. Nimesema huyu Upsidi akaenda akamkanyaga nani? Akaenda akamfuata Mwanaidi last year hiyo. Akamfuata Mwanaidi kule inbox, akamwambia hey, wewe unataka bwanangu nini? Mwanaidi Mswahili akamwambia nini? Mimi na bwanako wapi na wapi? Mimi simtaki. Yeye ndo yuaja yuanipatia magift. Mwanaidi akaja Sakina, rrr, mambo da. Nikamwambia poa, kunani? Akaniambia unamjua huyo Upsidi? Nakwambia wewe huja kunitukana mpaka nitumiwa kinembe chake. Ah, untoa wapi kinembe chake? Thank you Shooting Star. Untoa wapi kinembe chake? Nikasikia ati huwa ya ule chali yake yuaja kuni gift, kuna mtu amenyambia ni mwanike, nikutumie umwanike. Nikamwambia mimi sianiki vinembe vya watu. Manake mimi changu cheza kuanikwa ghafla bin vu. Unajua ukitendea mwenzako kibaya chako hujui huyo chali yako ambaye umelala naye amekudunga, umelala, umengorota, ameinua shiti, amekupiga picha and then mkakuja mkakosana, akaanza kuanika. Sasa nikapatana na huko hiyo chai jana huko kwa Sean, huyu Shane ambaye ni all inclusive. Si mwamjua huyu ambaye yuko na birthday kesho kutwa. Ni kesho kutwa ama ni lini?
Huyu Shane ni huyu all inclusive. Shane, sema mjua Shane all inclusive. Ladies and gentlemen, mwamjua ama hamumjui? Huyo ilikuwa live ni yake. Ehe, huyo huyo. Live ilikuwa ni yake. Haya, Shane akafanya nini? Akawa amewakaribisha pale na kuambia UCDs, kuna mtu anamwambia uliachwa, ukiachwa achika, na kuambia Blackberry ndo mzee wa mtaa kule. Sasa hao watu usiku wakakuwa kwa huyu Ati Badedongo. Ati vile alikuwa amefungua live yake. Mwafulani wake best friend apparently akafungua live. Hakumwambia zimenifikia. Best friend hakuwa amemwambia. Akajifungulia live yake mwenyewe, apige live yake. Watu wakaenda kule. Huyu Ati Badedongo akaambiwa na watu comment section, Ayieko amefungua live, akasema ah, amefungua basi wacha twende kwa Ayieko. Ulibabaika mwenyewe. Ananiambia mimi ati mimi nambabaikia Ayieko, namfuatafuata. Ushai kuniona mimi nimfuata Ayieko? Mimi nishai kumfuata Ayieko mahali popote. Mshai kuniona kwa live ya Ann Ayieko mimi Sakina, apart from birthday yake? Na wauliza nyinyi watu, huyu mwanamke yuko obsessed na mimi, ati hatokaji kwa lives zangu, unaona, because anasema I don't watch that woman, sijui nini na nini, na anajua everything yenye mimi nimefanya. Hata saizi atakuwa yuko hapa amejifanya amelala katika hiyo live yuko, lakini yuko hapa. Unasikia? Huyu mwanamke mimi sika naenda, mimi ni moderator na main account yangu, but backup yangu sikuwa moderator. Mimi hata sikuwa anga zangu za kupanda, manake Anna alipofungua ilinipa notification. And then mimi nikafly pale. Nikafly nikatoka. Mara ghafla binvu namuona nani? Namuona Ati kule amefunga live yake, ameenda wapi? Ameenda pale kwa Ayieko. Si ukae kwa kutulia. Ayieko mwenyewe alikuwa yuacheza rekodi ya V8 kuhusu badge akamaliza. Yule Machogwinyo, mwamjua Machogwinyo? Machogwinyo ndo alikuwa anamwambia Ayieko, cheza record ama nikutafutie. Venye ulianaliziwa, venye uliongelelewa. Ayieko anasema mimi siku sizioni, mimi sijui. Machogwinyo akawa ankazana amechachawa na kwambia. Ayieko ghafla bin vu sijui akatumaniwa na Machogwinyo ama ilikuwaje. Akafanya nini? Akacheza. Alipokuwa yuacheza ile ya V8 ilikuwa tu kidogo. Akacheza kidogo, akaacha. Pati yangu sasa nikasema twende nalo. Manake nilikuwa nangoja maoni. Nilikuwa nangoja maoni Sexina aka Mama Mapounds, nani anabisha? Utaki kunya boga. Ayieko akachezesha hiyo. Ati Badedongo akakuwa amepanda pale. Nakwambia akampigia nani Ayieko, tukasikia simu inaita huko nyuma. Tukasikia simu inaita huko nyuma. Akamwambia Ayieko asichezeshe hiyo audio. Tena nilisikia raha. Ati kama hujui kwa taarifa lako, mimi nilisikia raha ulipomwambia asichezeshe alafu hakuchezesha. And then unasema nyinyi ndio content. Content gani? Hii yote imeletwa kwa sababu ya V8 kuanalyze. Upo ati? Kwa taarifa yako, hii yote imeletwa kwa sababu ya V8 kuanalyze. Ukaenda ukaudhika, ati uliudhika, ukamfungulia nani, ukamfuata Ayieko, ukaenda ukamwambia sijui ana, nani V8 amevaa baji yako na anatuanalyze. Ati habari tuko nayo hivi mstari wa mbele, unasikia? Na ndio maana naongea bila kuogopa, unasikia? Na wewe kusema vile jana unasema Ayieko huwa unamuona kwa nini kwa live yako? Mimi waniona kwa live yake, unamuona mimi ushae kuniona kwa live ya Ayieko? Mimi simbabaiki Ayieko. Ayieko ndo anajiletaga kwetu. Upo? Upo na ati don't think I don't know what is happening. Na nakwambia nitakuaddress, nita address hii situation after birthday ya Ayieko. Maana yake unachokitaka ukipati size mzabizabi na msabasi mkubwa wewe. Unachokitaka tushakuonea 18, mbinu yako unayoipanga nishaijulia. Kilichokufanya jana ukasema ati Ayieko huwa haji kwako, unakuja kufanya nini? Ayieko si rafiki yangu. Kama nilikuwa mimi si best friend yangu, kama ningekuwa, kwa nini aliniweka moderator? Guys, I've been moderator wa Ayieko for the last 3 years.
Mimi nimekuwa moderator kwa ile platform yake for the last 3 years. For the last 3 years. What does that tell you? Eh? Sijaitolewa. Eh? Kimbelembele front akakuja, maanake hajiamini, hawezi pelekeshana na mimi 101. Nakwambia hapa nipe mic, nipe mic, ga, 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 ga. Ati utoshi. Mimi nakwambia nipe mic, nipe mic kwangu hutoshi. Na kama kweli ni mwanamke kweli wewe jana, mbona ukasema ni nini nitolewe? Na uliona vile nilikufanyia, yani nilisikia raha vile nilikuwa na kudrop ukipandishwa na kudrop ukipandishwa, yani drop unapandishwa drop mara ngapi? Mara 4. Na si ati nilikuwa najua sitatolewa moderator, sitapokonywa powers. I knew it. Na nilifanya kusudi kwa sababu mimi sikutuma request guys. Mimi sikutuma request. Ipo siku ni rafiki yangu na anajua Ayeko huja kuchili kwetu. Unaona? Ayeko yeye alijileta kwetu akasema I want to be part of this family. Niko na evidence. Niwacheze evidence ama tungoje birthday ishe? Niko na evidence ati usililojua ni usiku wa giza upo. Yeye ndo alijileta akasema she wants to be the part of us, this family. Baada vile mlimfanya. Nisiende huko sana. Sawa? Sasa mimi nikavurutwa. Nilipovurutwa na nani? Nikavurutwa na ipo siku. Ha, jamani nilipovurutwa kuna button ya ku decline na ku accept. Ni decline kwa nini? Na mimi natafuta uchokozi. Mimi ni mchokozi, kwa nini ni decline? Jamani wambea. Na decline kivipi? Na kwa sababu nilifanya mtu akahema hema jana. Kama ninge decline huyo mtu angehema hema wapi? Ningepata wapi kitu cha kuongea saizi? Tusemeni tu ukweli. Kama ninge decline saizi ningekuwa hapa na ropoko tafikiri ni mtu beti la mkunduni. Dake asante. Nikapanda. Jamani nilivyopanda nikasema moderator msinipandishe. Jamani nilifanya kusudi, inaitwa inadi. Nilifanya inadi mwenzangu. Guys, sasa wadanganya. Mimi nakwambia nilikuwa na right ya ku delete, ku decline. And then nikafanya nini? Nikapanda kusudi. I wanted to show them nimevurutwa na moderator. Alafu nika drop. Ati huyo, Ati don't bring these people. People are shouting at night. Kuna mtu huyo shout at night kama ati. Ati anakesha kuanzia saa 2 PM UK time mpaka alfajiri. Anashinda live alfajiri. 6 7 nikiamka nampata pale nini? And then anasema watu wana shout this time of the night. Huyu Atiba Dedongo. Na mimi nikasema ngoja. Akaanza mafumbo, akasema ati watu wengine kazi kujipeleka kwa malives ambazo hata mtu hana time yao. Ati what you are planning, what you be, venye unatuma watu. Habari tunazo. Ngoja birthday ishe. Nitakuropokea vitu mpaka utashangaa. Mimi na cheki. Ati unasema mimi ndo namfuata Anayeko. Wapi? Ushai kuniona kwa live ya Anayeko mimi? Wewe mwenyewe jana amefungua live. Jiulize nimejuaje yeye alifungua live hakuwa amekuambia. Jiulize nimejuaje? Na wewe ndo ulimfuata ukamwambia amwandikie nani V8 na baji hatuvui, V8 havui baji ngo, na hakuna mahali utampeleka. Hakuna mahali utampeleka Sexina aka Mama Mapounds. Nani anabisha? Nimesema hutaki kunya boga. Kwani kesho? Ngoja nijipige kopo langu la Heineken. Yes. Papsa, real wife. Asante. Asante, asante, asante. Ikani, thank you, thank you, thank you, thank you. So, nirushie kitu host. Mtandao vipi? Hebu mtandao wewe leo tutafutane huko kando, niko na biashara na wewe. Thank you, thank you. Na makopa kopa ya mapenzi. Hebu mchezeni na live goal na mtume hati. Wewe mtandao utuma hatimina popular na utumanie train ile wewe unatuma kwa birthday na events za watu. Tuma train. Sasa mimi nikafanya nini? Akapanda. Alipopanda mimi si pale nikamwacha. Mimi nishamwacha, nishatoa maneno yangu mawili matatu. Haya, Akanianza na mafumbo yake ati mimi, ati have you seen Ayeko on your lives? Wewe ushaniona kwa live zake? Ushaniona kwa live zake? Ayeko, she's been on my live once. Akapanda pale. Yes, she has been this year. Ni this year ilikuwa ni December. Yes. She has been. Mimi hii ushai kuniona kwa live yake? Eh? Ushaniona kwa live yake? Wewe mwenyewe unajifanya shoga yake. Mbona hujavaa baji yake? Na birthday yake iko karibu. Wewe mbona hujavaa baji yake? Unavaa ya nani, ya Menes, ulikuwa umevaa ya Menes mara umevua. Menes hata hamko na ukaribu na yeye. Mbabaikaji mkubwa wewe. Wewe ndio kuna mtu kama mbabaikaji kama wewe? Kuna mtu ambaye si mbabaikaji hapa TikTok kama wewe? Mtandao, asante. We. Mtandao ni mtu mwenye anga. Ui. Asante, asante. Mnimalizie hiyo live goal. Ati wewe ndio mbabaikaji ukijifanya ati nini? Guys, ngojeni niwaambie hizi vita zangu mimi na ati zimeanza wapi. Mimi ndio maana nikaenda kufungua ile live usiku. Huyu mama nilimpata kwa FYP ananitukana. Na sudo ambayo mimi naijua, she has gifted me na hiyo sudo, na akaniambia hiyo ni sudo yake. Akajisahau, ana change hiyo sudo kila nini wiki. And then akaenda akanitukana nayo. Mimi ni mchokozi guys. Si mimi ananilipiza, amenibipu nampigia. Ndio maana tumefikishana hapa tulipo. Mimi na Ati sasa tumefikishana hapa tulipo. Mimi I did not go looking for Ati. Yeye ndo alikuja kunitafuta akilia alipofelewa. Walinipigia simu nikiwa wakiana Arwa, nikiwa Dubai by train nimeanza. Wao ndo walinipigia simu nikuja niwachangishie. Mimi sikumtafuta, yeye ndo alinibabaikia. Alafu kinajisahau, kinaenda kunini? Kinaenda kunini kunitukana na sudo. Kwa nini ananitukana? Na mimi hata siko katika anga zake. Aneni mnajiuliza hapa Sakina anamchokoza ati. Mimi si mchokozi, achana na mimi, mimi sikuchokozi. Tuli nini? Tulifanya nini? Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Tulimalizana. Ulijifanya wewe ndo unajua. Na mimi tukakanyaga huku nilikuweka mahali ambapo wewe uamini kama mtu anaweza kukuweka ile kwa live ya nani ya Farid, and I did not let you talk because ulifikiri wewe unaweza kufanya watu vile wewe unafanya kina nani, kina Magitacha na hao kina Blackberry na hao wengine ambao unashinda shinda nao. Not me. Mimi nina mdomo mwanangu, ati matusi ninayajua pia. Mimi uniambii kitu. The only kitu utaniambia fucking semi literate toto, na mimi nitakwambia hicho kizunguzungu zako na masomo na yako yankupeleka wapi? Maanake anga zako anga zetu. Serikali inatuhusu sote. Serikali inatuhusu. Kwani kesho? Mimi uniambii kitu. Mimi sikukutafuta, sikukutafuta. Tena kwanza hufai kuwa unaenda ukinichokoza chokoza na sudo mimi. Unafaa unipe heshima yangu. Ulinitafuta karibu sijui calls karibu 7. Mimi niko busy na okota mahela huko. Unanisumbua nasikia masimu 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 masimu. Sio wewe ulinitafuta wewe na Arwa ukilia kwa simu. Wewe usitake nivuke huko wewe gasia hii. Uachane na mimi nikupate tena unaniandikia andikia na masudo ama unanianalyze. Tutaenda huko kwenye utaki. Na wewe ndio utakuwa umenianza. Guys, mimi si mchokozi. Nasemaga ukinibip na kupigia. Ukinibip na kupigia bosi Makachieta, bosi wa bias kitu gani? Ati sijui tulikuja TikTok, sijui nini na nini. Nganga nganga nganga, zikaiva, zikaungua. Kwenda. That was by the way. Haikuwa hiyo tuiongee leo. Ilikuwa tuiskip. Tungoje birthday yako iishe. Unajifanya sana unajua. Hizo dili dili zako unapanga huko kando. Tuko up to date. Unasikia? Tuko up to date. Subiri tutakuja kukwambia. Ni nini tena? Yesu ni Bwana amenifollow. Nitaokoka na mimi. Asante. Haya guys. Simcheza na ka live girl basi mwenzangu naongea lakini jamani. Haya, ngoja tuanze. Kanero yuko. Kanero shamalizana naye. Nimemwona Chemu hapa. Hatujaanza Shali, hatujaanza. Hiyo ilikuwa by the way. Nilikuwa nimeambiwa na Best fulani nisiongelelee. Unajua huyu anamtafuta Ayeko maneno, anataki anamtafutia Ayeko sababu, unaona? Anamtafutia Ayeko sababu asimwendee machi, ama vile alimfanyia nani yule Konkara. Alimfanyia Konkara hivyo, alianza nini Konkara kidogo kidogo, Konkara akampelekea Roach Universe. Akakasirika, akasema aendi tena kwa birthday ya nani ya Konkara, akavua mpaka badge. Mimi ndio nilienda kwa birthday ya Konkara, mimi ndio nilikuwa pale nauza sura na kina Idingori. Na hiyo ndo anataka kumfanyia Anayeko. Mimi sina ugomvi na Anayeko. Kwa nini ana nini? Anafanya hivyo mpaka anaingiza kina V8, eh? Kama anaanaliziwa yeye, yes ni analyzer wa usiku. Yeye ni nini? Analyzer wa usiku, usiku sako. Ni yeye. Ni nini anafanyaga ati she analyzes at night. Ati ni analyzer wa usiku. Ati ni usiku sako TikTok analyzer, guys. Ati anatupatia content. Tunatupa content wapi? Tunapeana content hapa TikTok. Sote tunapeana content. Yes. Bila sisi content haitoki. Haya. Mosai uko aje? Hata Mosai uko hapa kwa nini leo? Ah, ngoja niweke watu moderator. Hii account haina moderators. Ngoja niweke watu moderators. Haya. Wewe ni mod Shalia, nani mwingine? Kuna mtu nimemweka saizi. Na Shali uko na nini zote? Uko na access zote. You can do what you want. Uko na access zote. Nani mwingine? Tayari Shali, umejuaje? Tayari, kama umesoma akili yangu vile. Haya, ngoja nimweke huyu. Catalina. Hey, Catalina, ngoja nikupe umbea wako. Catalina, nimekuona mahali uko busy. Ukwaje lakini? Mulifika wapi ile nini mada ya nani? Nimemwona Catalina anasema, anauliza kwani kumetokeaje? Ah, si mbaya. Ulikuwa unaeleza chai ya Bigi. Bigi na nani? Bigi na thank you Tapa na Diana. Tutafika huko nitawaambia. Kwa sababu nimeona mnauliza, mnapewa wrong information. Jamani analyzers, hey. Mnapenda kama hujui kitu hujaona, usianalyze. Sema hujaona. Yaani unaenda na comment section kitu hata sio hivyo, eh. Kwa sababu nani anaitwa aje? Mambo ya Diana na Big. Yaani it was something. Ai jamani what anyway, kama hujaniongelelea sitaki kukuongelelea. Because sijafika huko mimi na wewe kwanza. Aya, tunaanza sasa, tunaanza. Ah, ngoja nimweke huyu. We Frost, we sikuweki kwa sababu mara umepotea wiki nzima. Frost used to be my moderator when I joined TikTok. Frost, she is my super fan on the other account. Aya, sawa, tunaanza sasa. Nimeona sisi, nimeona nini? Utanilipa? Ah, we hata siwezi kubali unilipe. Venye unanifanyaga wewe uko kivyako vyako. Ngwaka, sawa. Aya, tunaanza. Tunaanza na wewe munielewe tu. Munielewe tu nikianza na hii munielewe tu. Aya. Abanda situombe.
Uko ndani la penye uko ubarikiwe. Sema ni kwenda hiyo kule ufuko mapesa ni wae Jehova mtu karene mule ufuko lila menago ya wabwebete.
No, sir.
Oh, Jehova mochung' kar kende, isechung' kode otieno ni.
Oh.
Jehova mochung' kar kende, isechung' kode otieno ni.
No, sir, God alone.
Iyawa miyi nono. Iyawa nono. Aya. Aya.
I don't even know.
E sama ilak kwayo. E sama ilak nie lamo. Timne dwache te Jehova. An gima dachulo onge, achulo mana lamo miye. Ani mede Jehova mede. Ani mede Jehova mede. Ani miye Jehova miye. Ani miye dwache te miye Jehova miye. Lilak penye huko barikiwe kwa kushangaa.
Amen. Nasema
Chena che che timbula mama che. Chena che che timbula mama che.
tena cheche timla mama che.
Chena che che timbula mama che.
Tena cheche timla mama che.
Chena che che timbula mama che. Lilak penye huko.
Tena tena tena.
Uko lilak penye huko ubarikiwe. Sema ni kwenda hiyo mule mfuko mapesa ni wae Jehova mtu karende mule mfuko lila menago ya wagwebe. Kama hiyo tena ina hodi winje tena makawore kwa kwa piny kolamo biye dwache te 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 te. Oh Jehova mochung' kar kende isechung' kode otieno ni. Jehova mochung' kar kende isechung' kode otieno ni. Iyawa miyi nono. Iyawa nono. Aya. Aya. E sama ilak kwayo. E sama ilak nie lamo. Timne dwache te Jehova. An gima dachulo onge, achulo mana lamo miye. Ani mede Jehova mede. Ani mede Jehova mede. Ani miye Jehova miye. Ani miye dwache te miye Jehova miye. Lilak penye huko barikiwe kwa kushangaa.
Amen.
Apenji.
Nasema
Chena che che timbula mama che. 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 Lilak penye huko. May you be blessed. May
Apata.
Amen, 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 amen. Haya sasa, eh? Jamani, hapa leo tuko na mambo ya choku, tuko na mambo ya customer Mwikali, Daisy, Edna na Titoke. Hey! Nakwambia nilipita pita katika pita pita zangu nikampata Edna na Titoke wanasengenya watu, wamebandika watu majina. Kuna mmoja anaitwaje? Mwanya, na kuna mwingine anaitwa Nastoto, na kuna mwingine Galkripa. Mnawajua? Mnajua Mwanya ni nani guys? Kalonzo wasemaje?
I don't even know if I'll be able to find him.
To find what?
Because he sent me where? And he told me it's near where I've been before, but I don't know exactly.
In Wythenshawe?
It's near Syrup, I don't know where.
Huh? Okay. So what are you going to do?
I'm gonna walk around and look in it.
All right, that's good then. Yeah. Haya. Sasa yeah, anaenda katika ile nini yake, kosi yake. Sasa mimi nikazurura zurura zurura huku katika pita pita zangu, mwenzenu nikampata Edna, wameitana hivi na Titoke Chipmunk. Edna na Chipmunk ni wambea wastaafu. Mwenzangu, Edna na Chipmunk wamebandika kuna Girl Creeper. Jamani, Girl Creeper mnamjua ni nani? Girl Creeper jamani mnamjua ni nani? Hi Trev. I'm good, I'm good, I'm good, I'm okay darling. How about you? Kuna Girl Creeper. Jamani, poa poa Trev. Girl Creeper mnamjua ni nani? Aliitwa Girl Creeper ama aliitwaje? Hey. And then kuna nani? Ati kuna Mwanya. Na huyu mwingine alikuwa anaitwaje? Nastoto. Kuna Mwanya, kuna Girl Creeper na kuna Nastoto na kuna Presida, lakini sio Nyako jameni. Apparently Girl Creeper ni mtaratara, eh? Girl Creeper ni mtaratara, Mwanya ni Anayeko na Nastoto ni Merupriti. Mimi nishachoka. Jamani, mimi nishachoka. How did they come up with that name?
Ya mtaratara, eh? Ya girl creeper. How did they come with okay. Ana yako tutaona kweli ni nini? Akona mwanya. Nas Toto, why did they call Meru Pretty Toto? Ama vile wanapenda Meru Pretty. Si ndio? And then Diana anaitwa president wa nani? Ati kwa sababu Diana alipokosana na ati Badedongo alijaribu sana kukua kama Nyako. Hakuna mbinu Diana yenye hajaifanya. Yani akuwe na kikundi chake kama cha nini? Oh, she creeped. Okay, Trev. Bye, darling. Take care. Mbona sikufikiria hivyo? Ndio mnasema mnaambiwagwa masomo ni muhimu. Yaani mkisikia nini? Mkisikia ule msemo, afadhali hata babako sijui ama mamako angezaa ama sijui kondom ingefanya nini. Sasa labda mimi ndio ule mmoja wa yaani Sakina Pole. Sasa nani huyu anaitwaje? Huyu nani anaitwaje? Edna na Titoke. Wacha waanze kusengenya nani? Wasengenye Mwanya, wasengenye Nas na kusengenya mpaka Roch, wakasengenya manager, Girl Creeper, eh? Wajua walikuwa wanasemaje? Ngojeni niwaambie. Ati nani walianza na nani? Walianza na huyu anaitwa aje? Huyu ati Diana. President alikuwa anamuita Diana President. Ati President alikuwa meneja wa nani? Ati Roch alikuwa kitambo ni meneja wa Mali Safi. And then sijui ni ati ama sijui ni Diana, hapo nilichanganyikiwa. Akamwapproach ni ati, I think akamwapproach nani Roch, alipojua Roch ni mtu ana mahela mahela yake. Haya ni maneno ya nani? Ya Titoke Chipmunk na nani na huyu nani Edna. Vya umbea wawili wasengenyaji wakubwa wa Kenyan TikTok. Hawakuishia hapo, wakasema ati ni mtafutaji wa TikTok wa kwenda kuangalia mabangubangu, watu ambao wako na self esteem, sijui yani watu ambaye hawajiamini. Utapata mtu kweli ana pesa lakini anatumika vibaya. Walisema and then wakasema ati akampata nani? Akampata Roch. Nitawachezea record zengine, kama mtazisikia mtajua wenyewe, nitakuwa nimeongeza zangu. Haya, wakasema huyu Roch akafuatwa na nani? Akafuatwa na ati, akaambiwa I want you to be my manager. Haya, ghafla bin vu ikabidi ndo nani akamchukua nani? Akamchukua Magda. Alipomchukua Magda, sasa ikuishi hapo, wakaendelea wakasema ati could it be, huyu nani, huyu Diana huyu pia aliona vibaya, huyu ati alienda vile kwenda kumwambia nani anaitwaje huyu Magitacha amlete nani, amlete Meru Pretty mwanya Nas Toto, ati nani Diana nani huyu mbona anachanganyikiwa huyu ati alimtuma nani, hai Rose Oginga alimtuma nani anaitwaje huyu aenda akamlete Nas Toto. Nas Toto ati apparently alierevuka akakataa. Nas Toto alierevuka akakataa. And then wakiishi hapo wakawa wanasengenya ama huyu ati ndio alimfuata nani Roch. Ati ya Matende alimfuata Roch. Roch ndio alimfuata ati. Yani wakakuwa wana nini, wanaulizana ulizana, hawaelewi huu ni nani alifuata nani. Hebu tuwasikize. Tuwasikize jameni, tuwasikize. Wambea wawili.
Sana Toto.
Because ni kama tu vile alikuwa alitumanga nani, kuna mtu alitumanga alikuwa anataka Roch akuwe nini manager wake, unakumbuka hiyo story? It's the same thing. The same thing vile kitambo Roch alikuwa manager wa nani, ilikuwa na Kiki. And then akatuma msee mpaka sijui ile
Mali Safi. Rocha alikuwa meneja wa Mali Safi. Mnakumbuka Rocha akiwa meneja wa Mali Safi? Ikasemekaniwa kuna mtu alimuonea kijicho Mali Safi, akatumana Rocha kuja afanywe nini? Akuwe meneja. Umeona? Hawa wawili hawakuishia hapo, wakaanza kumsengenya mpaka D. Wakamsengenya Diana na ile squad yake ya bipolar. Jamani, wajua walisemaje?
Walisema Diana alisema niko na nini guys, Team Bipolar we are going, tutakuwa tunasaidia watu wetu. Ehe, alafu wakasema li presida akasema kuna mmoja wetu ako Uarabuni amefelewa na bwanake kule Kenya. Ehe, alafu Diana akawa pale amewaambia kuwa tutamchangishia, but tutachukua watu wetu wawili wafanye nini, waende wakafanye nini, wakasaidiane kule, waende wakasaidiane kule nyumbani, waende wachukue watu wao wawili. Diana akasema atapanga ni watu gani wawili wataenda. Mfiwa, mfiwa, yani aliyefelewa na bwanake akaandika pale kwa comment section, nishapanga mimi na Zubeda na nani sijui ni Yannick ama ni Brighton, wao ndo watanikujia. Ah, jamani, Diana akakasirika. Inasemekaniwa Diana alikasirika, maanake Diana amejitayarisha, rich friends watachanga, lakini huyu Diana alikuwa anataka apange watu wake wawili wenyewe. Huyu mfiwa akaandika pale, ilikuwa ni Brighton, ehe. Mfiwa akaandika pale, Diana tena ashajisahau, yani hawajajipanga vizuri, wako madhongodhanyo. Diana yuko pale anaambia watu wake kuwa mfiwa yuko Kenya tayari ashafika ama anafika Kenya. Mfiwa akajisahau kuwa Diana alimwambia yuko Kenya ama walikuwa wamepanga hivi, akaandika naenda next week. Diana akasema jameni, mbona waniaibisha? Mbona marich friend wataona kama nadanganya? Akaona isiwe shida, akafanya nini tena? Akaandika basi mimi nitaenda nini, nitatuma watu wawili guys, hatutakuwa tunachangia watu. Presida ali presida in Edna's and TikTok's mouth, wambea wa Kenya TikTok walipokuwa wanamsengenya li presida wa Team Bipolar. Hakuishia hapo, akasema and then akasema Chipmunk akasema and then alafu nani anaitwa aje huyu nani, mfiwa akaandika tunaenda zangu next week, and then Diana akasema ha jamani, kwa hivyo ni next week, na mimi nilikuwa nafikiri umeniambia naenda kesho, unaenda nini kesho? Kwa hivyo hata uendi next week. Diana kimoyomoyo akasema ma rich friend wataniona mimi ni warongo. Jamani, nakwambia ni Chipmunk akakucha akasema, lakini the nani wanapenda watamuumiza huyu mama, watamuua, watammaliza kwa sababu hao watu wote hawampendi, yani hawapendi li presida wao, wanaendaga pale kumtumia, wanataka kitu na wakimtumia wanatoka. And then akasema hey, Chipmunk akamwambia na ule mwingine anaitwa Zubeda. Chipmunk kale kasauti kake akamwambia na huyu Zubeda umeona? Zubeda akafungua mic yake akasema hakuna kitu tulikuwa tumepanga. Zubeda akawa amejitetea na mapema kwa sababu Zubeda amepromisiwa nini? Zubeda amepromisiwa nini? Taxi na Diana. Sasa Diana ashamuona, kumbe wewe unaenda kupanga vitu kando kando na vile nilianza na maombi ah? Au taburu taburu na Mr. Vumas bado mko? Nakwambia simu ile, yani nimeona ikapotea blank. Nikasema jamani kunani ama ati naye ameenda kunini kuniroga. Ha? Nikasema kwani huyu ati naye ameanza kuniroga? Hey, ati nitakurushia kipepeo hapa London sio mbali. Usinijaribu mimi wewe ati Badedongo. Unasikia? Mimi nikaona ni ati ameenda kuniroga. Eh? Hii ati tena.
Unikome. Haya. Tulikuwa tumefika kwa nani? Kwa huyu anaitwaje? Chipmunk na nani? Wakasengenya mpaka nani? Wakasema mpaka Diana anatoroka watu wake, ndio maana yuenda kwa nani? Yuenda kudoya doya kwa nani? Kwa Paulina. Ndio maana siku hizi yuenda kudoya doya kwa Paulina. Haya, tuwasikize wambea wawili wa TikTok. Jamani msikize kwa makini, sawa?
Nini? Anasto Toto.
Anasto.
Why Anasto Toto?
Because ni kama tu vile alikuwa alitumanga nani, kuna mtu alitumanga alikuwa anataka Rosha kwe nini manager wake, unakumbuka hiyo story? It's the same thing. It's the same thing. Vile kitambo Rosha alikuwa manager wa nani, ilikuwa na Kiki. And then akatuma msee.
Ehe, Musae, Yannick hakuchangiwa, ni kama Yannick ashamurife. Yasemekaniwa apparently Yannick alidanganya, alipewa kadili na mtu adanganye kuwa ako na harusi. Diana akashtukizia, hivyo ndo nilisikia fununu.
Hata sijui ile siku alikuwa anachambana na Rosh, akakuja Rosh akasema ati si ulikuwa kwa inbox yangu ukitaka mimi hata sikuwa nakujua, you are in my inbox. Ukitaka nini? Ukitaka nikuwe manager. Unaelewa? So, mimi naona reason yake ya kufanya hivyo ni of course the pockets were deep ama kuna reason nyingine.
Na unajua last is it before fallout ya Mwanya na Anasto tu? Unajua Anasto tu alikuwa MVP time ya birthday yake ingine.
Nakumbuka. Aha.
Would it be Anasto tu alikuwa anavurutwa for the sake of hii birthday?
Why? Inawezekana. Inawezekana pia. Inawezekana.
Juu unajua Anasto tu na Mwanya they are friends, hata kama wame fall out, these people ni watu walikuwa wanapendana.
Aje na nani Nastoto amemchamba Mwanya. Jamani, nani Nastoto jana amemvuruga Mwanya, kamchamba, kamweka pali pake, akamwambia wewe ulinichambia baji yangu last year ukaniambia hujaipenda, na kuambia mkuki kwa nguruwe mtamu kwa binadamu. Sasa hiyo baji yako hiyo shoga yako ambaye anajifanya best friend, naye alikwambia baji ya matakataka, baji ya Ford Kenya.
That's true.
Unajua walikuwa wanapendana na hata wakamake peace hii.
That's true.
Najua Anasto tu anaweza kamia Mwanya through vibaya sana. Unajua.
Hapo mbona make sense. So inaweza kuwa hiyo inaweza kuwa reason.
So
Kwa sababu pia naye
na ukumbuke Anasto tu kuna ile 2 million pia ya coins. So
yes. Ati uko nayo bado.
Alisema konayo.
Kuna kingine bado. Alafu hebu ngoja kwanza tukiwa hapo hivyo.
Nakuru guys.
Unajua mimi naona pia alikuwa anajaribu kupull resources na ndio maana alikuwa anataka kurudisha na Toto kwa sababu anataka kuonyesha Mwanya pia yeye she's trying, you know. She's trying to come through for her.
Anajaribu kumobilize ya watu.
Anajaribu kumobilize wasee, kumbe mobilize. Unajua nini watu ia nini vile Makitata amekuja hivi anataka tuletea Anasto tu, una get?
Thank you Umu.
Una get?
Tuna geti. Ni kweli, ni kweli, kwani ni urongo? Na mengine pia tutayaongea baada ya birthday, kwani ni urongo? Msitujaribu jaribu. Twende.
Wewe unadhani?
Wanasengenya hawa.
Guys. Lakini Gari Clipper naye huyu si mtu utategemea. Gari Clipper si alisema
Gari Kripa kama Magitacha anaweza mwambia apeleke Simba na analeta.
Lakini unajua Gari Clipper hivi na all out ukiona alisema anagiftingi watu wako na mbora pekee koma.
Hapana. Gari Kripa pia anakuanga na fomu wewe. Ule.
Oh, okay. So mbona anamubingi pia yeye?
Gari Kripa anakuanga na lot of fomu ule.
No.
Alikuwa tuingie kwa bipolar kidogo.
Huko kuna mwana nini? Huko kuna bambanga.
Sasa.
Niko huko nini, el presidente wao ameongea story ya Tindi, ameongea, ameongea, ameongea.
Eh, yes. Eh,
El presidente akasema, "Just a minute, I have to receive the door. There's somebody at the door."
chekesha, chekesha hata kama sijui ni nini.
Ngoja tuchekeshe. TikTok amesema tuchekeshe. Apparently walikuwa pale wanapiga story, wakawa wanaongea story ya Tindi nini na nini, and then nani li president wao akasema, "Let me go and get the door." The proper word in English is "Let me go and get the door," not to receive the door. Edna comma, let me go and get the door. When somebody knock, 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 and you are sat here in the living room or in the kitchen, you'll tell people, "Excuse me, let me go and get the door." Jamani, umesikia? Let me go and get the door. Edna, not me, no, go and receive the door. Una receive the door aje sasa? Kwani ni barua umeletewa? Eh? Hata Edna alisema, "Let me go and receive the door." How now? Alisema, "Let me go and get the door." Alipoenda nini kufungua mlango, apparently nani Diana aliporudi wakawapata hawa watu hawaongei. Zubeda haongei, Mel haongei, Paula haongei, Brighton haongei, yani wote wameufiata hawaongei. Diana akawaambia, kwani nyinyi mimi peke yangu ndio nikiwapa ndio mnaweza kuongea? Kwa nini kimewafanya mpaka mumeufiata amuongee? Diana aliporudi naye akaufiata, akanyamaza, hajaongea mpaka akadondoka akaingia mitini akaenda zake kwa Paulina. Haya, wambea wawili endeleeni. Ehe.
Eh,
I have to receive somebody at the door.
eh, eh, yes.
I'm coming back. Guess what?
What?
Eh, hapo
Ile Kiswahili nasemaga kimya kinyewe.
Ingawa kidonda.
alipelewalwe.
Guess what? Ti, nini?
Eh,
Guess ti au wengine ti comment section wamechacha.
eh,
Ai, kwani hamuongei?
eh,
Hamwezi endeleza mjadala?
eh, eh,
Hamuongei? Hamwendelezi mjadala? Wamejam, wamejam, wamejam comment section.
eh,
Eh.
Guess mzima quiet.
Zi.
Quiet.
Ehe.
eh, eh,
Zube zube quiet. Zube kupata ile sauti tena.
mm,
Quiet.
Ehe.
Eh?
mm, eh,
Wacha mama lao arudi. Simba mama lao arudi.
Back.
eh,
Yaani hamwezi ongea. Aki mimi hata nishachoka.
aha, aki, ehe.
Nishaboeka. Mama lao alidrop akaenda akawacha nishao.
Unajua
Aya! Masengenyo ilishika, mimi nilikuwa nimecheka wewe, nilikuwa nasikia raha, nikasema ngojeni mungejua vile na warekodi. Eh? Hii ni kitu hata watu hawakuwa wamerekodi. Nakwambia mama lao alidondoka akasepa akaingia mitini akaenda zake. Twende nalo.
sasa wacha nikupatie udaku unaongea koma koma koma.
Ah, ah, ah.
Twende nayo.
Unajua kwanza before hata nikupatie hii udaku, unajua na watorokanga juu wanakuanga wananyamaza wananga nini life.
Eh.
Karibu sema wananga life.
Okay.
Nikakumbuka kuna mtu aliitwa eti graveyard. Majina ya TikTok unaweza itwa majina zote kufaint.
Kai oye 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 oye. Hata Chipmunk amesema anakumbuka kuna mtu aliitwa graveyard, lakini mwenye graveyard alipotelea wapi? Mwenye graveyard, mi kuna best yake moja alinipigia simu akaniambia, haki na kuomba kawache. Nikasema haya sawa. Aki Sakina usikaanalyze. Nikamuuliza nani mwenye graveyard? Nani huyo? Yule Diana alisema na mwenye grave yake. Ah, Beauty. Oh, unasema Beauty eh. Kwani amefanyika nini? Haki tu kaache, kawache, usikaanalyze tena. Nikasema haya sawa. Kalinichokonoa kenyewe. Haya sawa. Promise nikasema sawa. Sasa huyu Chipmunk ametukumbusha mambo ya graveyard ya nini sasa? Na ni Diana ndo alileta hilo jina. Lakini kamepotea. Kako okay. Like I care.
Ena koma.
Kwanza sisi nakwambia leo ukimaliza hii analysis funga simu ulale tu, majina tutaitwa huku.
Mimi msishia live na mimi wada. Mimi niache tu.
Leo unajua mimi ananiitanga nini?
Eh?
Ananiitanga shime. Leo nataka shime, nataka kushimeliwa mpaka asubuhi.
Mimi naitangwa, yaani mimi hata nimeitwa vitu zote nimechoka.
Ati we how now?
Pengine nakuja na kitu mpya. But anyway, wacha nikwambie nikaingia pale hivyo hadi nilirecord. Sijui ni player ama ni wasamarizi.
Ehe. Tuchezee, titoke tuchezee.
Kama ni fupi unaweza play.
Kama ni fupi acha niende niombe Minutes.
Hi Nameless.
Alafu na
Ehe, sasa guys, follow Shooting Star. Follow bloggers. Guys, nilionyesha njia ya ku gift bloggers eh? Nilionyesha, si nilionyesha? Before nimalize hii live nitawaonyesha njia bloggers yote ambaye wewe anakupunga yoyote yule, you can follow them. Katika huu msengenyo na kuambia Jasho la Kasusu amesengenywa. Hawa wambea wa TikTok hawakumalizia hapo, walimsengenya Jasho la Kasusu wakasema Diana alikuwa anatafuta blogger, alikuwa anatafuta Zuma, walikuwa watafuta Zuma ambaye atakuwa analipwa 10,000 Kenya shillings. Ehe, kukawaje? Zubeda akasema, hey, simu yangu inachemka, simu yangu inachemka, sijui na nani mwingine, wakifikiri Diana atawaambia nitakununulia simu basi ukuwa unafanya nini, una zoom, una zoom. Lakini Diana alikataa kabisa kabisa. Diana akawa amemchukua nani? Amemchukua yule wetu wa Facebook mwenye ayaminiki, anageuka kama lumbu. Mnajua lumbu? Kinyonga. Mnajua kinyonga? Lumbwi. Mnajua lumbwi? Chameleon. Hey. Mama Kuku was hired by Diana apparently. Mnakumbuka Mama Kuku alikuwa hakosi kumblog Diana. Alikuwa atoki kwa platform ya nini hiyo yao. Mama Kuku akaona hapa ni kama inaitwaje ile sijui accounted hosted sijui mnaitaga hiyo hiyo hiyo. Kisha unataka kupanda, naona uko kwa guest. Mama Kuku akaona he, hapa sina freedom, hakuna vile naweza kosa kublogiwa. Guys, ukiwa na blogger be kama kina huyu anaitwa aje Shooting Star TikTok wiki hii, yule mwingine, wewe pia chai yako ikija atakublog, aogopi lolote, ategemee mtu yoyote, sijui shilingi 2,000 mbili nini kitu kile, amna ndogo ndogo, they don't fucking care eh. Utawahi jua namba zao, wanakublog vizuri vile inafaa, ama wanakupata unakanyagwa huko, hata kama wewe wanaku nini, wataku rekodi huko, watarekodi huko ukikanyaga na wapost, mbwai iwe mbwai. Sasa wakasengenya hawa zabina viwili, wakasema pia Jasho la Kasusu apparently hata amenunuliwa na Diana. Nilisikia wakisema, wakasema siku hizi, nikasema no wonder. No wonder alini blog mara moja, hajaini blog tena, ama aliambiwa siwai ni blog. Mnaona kama kina Melanin, kina Melanin huwa wanajifanya maposh. Ati wana blog nini ma celebrity hao wa Kenya. Birthday zenyu pia muwaite hao wao. Mwasikia? Birthday zenyu huo mnawa blog muwaita tu wakute mnatuita sisi. Hivi tunakauka koa hapa hata mwezi kutublog hata na dakika moja pia, at least hata tukapata like moja ama mbili. Mnaenda kublog sijui kina Peter Kioi ambaye wametutukana huku kuwasema wametukana watu ambao waliwatukana. Mna tushatoki mmeona. So mimi nikamshangaa Jasho la Kasusu alikuwa anapewa sifa na Paulina V8 anampa sifa mpaka kunilisha alikuwa anampa sifa Jasho la Kasusu. Yani Jasho la Kasusu kitambo alikuwa anaona yupewa. Yani tulikuwa your blog blog siku hizi. Endeni mkaangalie. Mimi niliblogiwa mara moja ile siku alipanda live yangu. Namuuliza juzi kunani mbona siku hizi ni Diana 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 Diana. Kumbe ndio hivyo, kumbe nani Chipmunk na nani na Edna nao pia walishtukizia wakaona. So kumbe nani Jasho la Kasusu naye anapewa ile 10K per month with internet. We are not very sure but that is what Diana said. Twende nalo. Titoke, tuweke audio tusikie.
Nilitumia death notification and I have confirmed mamake amepass. Everything is hivyo, na sisi kama team Bipolar also we would like maybe watu wawili wenye wataji offer and we cater for the transportation wafike wakasimame na mamgazi nyumbani.
Simjui Masai.
So watu wawili wenye wako Kenya, wenye wako ready, watu we will cater for your transport tufike tukae na one of us. We have decided that the support we are giving itakuwa support for people amongst us. Tumegwaruzwa, tumelearn our lessons.
Ah, you sure?
Hatutaki ku go outside of our home sana. Tunakuwa tu hapa kwa hii base yetu. So yeah, willingness. Oh, you didn't travel yourself? Okay.
Oh yeah. Sasa Hapo ndo mambo yalianza kuharibika. Mfiwa akaandika, "I have not traveled, I will travel next week." Diana Rose akachanganyikiwa kabisa. Jamani, nawaambia Diana alikachanganyikiwa.
Unasema next week. Ay, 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 ay. Wacheni tukue honest hapa. Kama sisi tunatumana watu kwenda, we are sending our representatives. Yeah, I know we are really trying to cut down on
Oh yeah. Diana hapo akapigwa bomu moja katika comment section na huyo ambaye amefeliwa na bwanake ama sijui amefeliwa na nani, akamcorrect Diana, mimi sija travel na travel next week. Diana akasema woye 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 woye. We have to be honest jameni, huyo amempiga Diana character development. Hakuishia hapo, Diana akaendelea akasema, "We will send two of our representatives." Diana huyo mtu tena akampiga Diana another character development nyingine hapo, akambandikia comment nyingine ya kumwambia kuwa nishapangana nani na Zubeda na Brighton. Diana akachanganyikiwa kabisa.
Comment hapo ndo mwelewe. Sasa hapo hivyo na nimeget nini inaendelea. So hapo hivyo Mama Girls mwenye anakuja Kenya mazishi akaandika, I have talked to Zubeida and Brighton, watanipeleka, sawa.
Guy.
Take note of that. Haya, tuendelee.
Aha. Kai.
things, but oh, kumbe mumeshapanga. Haya, wacha ni mimi wale.
Yaani Catalina yuko hapa. Abigail, Catalina amekuja hapa kitambo. Yaani wamepanga bila kumwambia Diana. Diana sema kufura. Diana akavimba. Diana akakasirika. Diana akajam. Diana was very angry jameni, na akamute na akaendelea kumute. Mute, muted.
Hakuna kitu kupanga. Hakuna mpango imepangwa.
Oh yeah. Diana kaendelea kumute bado.
Sasa hapo alimute na akamute na akamute.
Mute, mute, mute.
Na akamute later wakaambia hiyo nini analysis ya TD. Sio kama mmeget, umeelewa?
Ehe, nimeshika. So
So
in other words anamaanisha hii ni mchezo wa tauni walikuwa wamepanga kukula team bipolar.
hapana, unajua usika ni summarize. Huyu Mamgirls amepoteza mtu wake, so alikuwa anakuja Kenya, akaambia Diana, mimi nimepoteza mzee, akamtumia death permit, hizo manini zote stakabadhi. Vile alituma aya, Diana akakuja aka announce tutakuwa na mchango itafanyika kwa platform yangu. Unaona? Hata Mama Girls ako Kenya. Mama Girls akacomment akasema bado hajafika Kenya. And then wakasema eti okay, akasema okay, so atafanya nini? Ata nini? Atatuma watu waende kwa ground kama watu wawili wawachangie, wasitumie fare yao. Sasa Mama Girls akaandika ati hata I have talked to Zubeida na Brighton watanipeleka. Yani in short alikuwa ameenda kinyume nyume nyuma ya nani Diana kama ajui, akaongea na nani?
Diana.
Akaongea na Zubeida na Brighton na hakuambia nani Presida.
Zubeda.
Akwambia president.
Unaelewa?
Aga.
Presida hakuwa anajua.
Ehe.
So vile aliandika hivyo ndio Presida anashangaa, so you have talked. Sasa hiyo ndio shida, ndio unaona sana nani pia nani Zubeida hapo hivyo ameanza kujitetea ati yo hapana, unajua tulikuwa tumesijui fanya nini.
Kai. Hao mama wawili si ni wambea. Hao mama wawili si ni wambea. Hii, yani hii combination ilikuwa tamu sana. Ilikuwa kali sana. Wakaongelelea Yannick, wakamsengenya Yannick venye nini, ali sijui Yannick alisema yataka mchango, and then sijui alichangiwa, sijui ya kuchangiwa. Thank you Misty. Misty, you're back. Are you okay? Eh?
Nimeona mahali people are worried about you. Hope everything is okay. Nice to see you though. Unaona? So wakafanya nini? Wakakuwa wako na wasiwasi, eh? Wakamsengenya tena Zubeda ndo amekuwa T9. Munaitaga K9 ama T9 wanani amekuwa kimbelembele. Hawa wawili hawa. Hey! Eh? Kama kuna
So unajua ule nani S tutamuita nani?
Sasa S ni nani? Hii, nimekumbuka ati apparently Yannick alienda kwa S. S ni nani? Ati walimuita S manager guy. Usawa walimuita S ni government, sijui walimuita aje. Hao wasichana wawili wa Mbeya wako karibu kuingia live. Jamani, mkae rido, huo uko ni kutamu. Wacheni kwenda kwa malive sijui za kina Koloo, wanapanga madili na watu mkuje mtolewe pesa. Kama mnapenda chai ya ukweli, umbea umbea, hawa wako rido. Sasa wakasema venye Yannick alijulikaniwa na Diana. Apparently soon ati mnakuja kunywa chai ya Yannick kuwa alienda kwa serikali, mnamwitaga serikali, and then serikali yeye na Yannick ni best best, but Diana hajawahi penda hiyo kitu kama hiyo. Aya, tuwasikie hao.
Ule government.
Government. Government ya.
Government anakuwa
Government ni serikali.
Hebu kwanza kwanza nimesikia hapa udaku ya comment section.
Guy, government ni serikali. Hata sikuwa sijashikanisha. Sikuwa nimeshikanisha hiyo jina. Haja Mungu Edna. Haya majina yote Edna ndo anabandika.
Ni wa block. Maye.
Ameingia kwa inbox za masogosogo huko ikaleta shida huko.
Yannick.
Wewe wakaanza kusema nasikia alikuwa anasengenywa ati huwa after kufanyiwa birthday huo akaanza kubadilika, hataki kufungua live, sijui hataki kufanya nini.
Wacha.
Unaona?
Lakini sasa
Ule S huyo government ni kama ni pia ni mtu wake sana.
Yes, si hata pesa alikuwa anataka apime through yeye, si through nini president. Kama
Hapo sawa. Thank you guys.
maneno hayo si mageni.
Maneno hayo si mageni mjini.
Alafu
Haiko
si mageni mjini at all. Sasa Edna, nakuuliza, alikuwa mpaka na harusi huyu nani yani? Kudakua si makosa jamani, tuko hapa TikTok kudakua.
Ulisikianga hiyo harusi ilikuwa mboka, sijui kama harusi ilifanywa imekufa.
Taburu.
Lakini wacha tuulize okay.
Hata Abigail asubuhi harusi ndo achangiwe kwa
Hey.
Aki wamechosha huyu nini wao pesa wao jamani, atachoka. Watu kwa wanakuja wanachangiwa wanatoroka.
Mm.
Hiyo mchango ifika wapi? Unajua sisi ndio tunawaadvocate, tusipoongea watachanga wala watakuwa.
Jameni, jameni, TikTokers analyzers, jameni, muadvocate hao watu wa Team Bipolar, jameni. Makena apparently alikuwa achangishiwe pesa za mtoto, school fees asaidiwe. Zubeda alikuwa anunuliwe Uber, Yannick alikuwa anunuliwe kaunda suti harusi. Jameni, nani TikTok na Edna wanasema muadvocatie anything au watu wamesha promisiwa na li president wao, mupige domo, muongee, maanake sisi watu tukiongea ndo Diana atashikwa na haya, sio yale atawafanyia, hatashikwa na yale, atashikwa na haya, kwa sababu tutasema hii tabia yake ya kumwona nani JB ameenda kumchangishia mali safi, na alikuwa amekataa kwenda kumchangishia mali safi mpaka alikuwa amemblock. Mtayasikia hapo wakimsengenya, mtamsikia akimsengenya. Jameni, ilisemekaniwa, mimi mwenyewe niliona huyu Diana huyu alikuwa amemblock nani, alikuwa amemblock nani? Mali Safi. Kisa na sababu alisema Mali Safi hana shukurani. Akamwona JB Kiparangoto amefunga mnini foleni pale na kina kaka Braza nani kina Nyako wakawa wako pale, kina Jaboma, ile timu ya Nyangi Nyangilo na Nyangi Nyalego, Nyangi Nyalego and then na JB pia wakawa wako pale, wako ready kumchangishia nani? Wako ready kumchangishia nani? Mali Safi. Hey! Diana akasema asiyekubali kushindwa sio mshindani. Ati mimi ambaye huwa ni mimi nambabaikia mali safi, mimi ambaye huwa namchangisha mali safi, leo hii nani ankoli ambaye nilimchangishia choo akoaje mstari wa mbele kuniliko? Isiwe shida, ngoja ni mwan block. Team Bipolar jamani, nawaomba wasemaje wewe nawe twende tukamsaidie nani mali safi. Ah, Ushaanza kinachokufanya uende ukamsaidia, na ulisema tu utamsaidia Mikebe huyo akamwambia, si ulisema Malisafi is ungrateful, eh? Hana shukurani, unataka kwenda kumchangia wa nini? Makena akasema mimi siendi. Zubeda akasema huyu Malisafi sijui ni nani, wakakataa, kakakataa, wakakataa, ikabidi sijui tutoweni hata kama ni 100,000, wakasema hawatoi. Eh, Diana kavuta vuta kavuta vuta, akaona ankoli yuko kule, mimi nisipoenda hey, hii sifa atapewa ankoli. Diana akamwanblock nani Malisafi, akaenda akamchangishia. Diana naye alikuwa amesema Malisafi alimdisrespect, ndo akambloki. Ha, ha. Mbona tena Malisafi jana juzi amemdisrespect round 2, sijui round 3. Diana, she will never learn. Yaani na masifa sifa zake, kwa sababu amemwona ankoli kule ameenda kuchangisha, hakutaka kushindwa na ankoli, akamwanblock nani? Akamwa Ona amefanya Mungu, ona amefanya Mungu, yeye yeye.
Sema ni kwenye hiyo mule mfuko mapesa ni wa Jehova mtu karende mule mfuko lila menago ya watu. Yawe iwa krete ina wodi winye tena makamoyo kwa kwa mepeni kwa lamo biye dwa che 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 che. Jehovah muchunga kende chuko de yutino ni. Ya wana mi no. Ya wana no. Aya. Aya. Eza la kwayo. Eza la ni lamo. Timne dwa che Jehova. Ari mana chulo mi achulo na lamo mi. Ani mede Jehova mede. Ani mede Jehova mede. Ani Jehova mi. Ani dwa che mi Jehova mi. Lila penye kubarikiwe kwa kushangaa. Apenji.
Nasema
Chena che che timbula mama che chena che che timbula mama che chena che che timbula mama che chena che che timbula mama che. La penye huko may you be blessed. Penye
Ambassador.
Wewe nani? Wewe nana TikTok, ni mwapenda kusengenya watu. Hii shauri zenu.
Nilitumia death notification and I have confirmed mamake amepass. Everything is hivyo, na sisi kama team Bipolar also
Ni nani anaitwa alirekodi Chipmunk.
we would like maybe watu wawili wenye wataji offer and we cater for the transportation wafike wakasimame na mamgazi nyumbani. So watu wawili wenye wako Kenya, wenye wako ready, watu we will cater for your transport tufike kae na one of us. We have decided that the support we are giving itakuwa support for people amongst us. Tumegwaruzwa, tumelearn our lessons, hatutaki ku go outside of our home sana. Tunakuwa tu
Mrongo hajalearn lesson yoyote. Juzi akamwona nani? Akamwona huyu Mkamba wa kuuza mapodo huyu akamwona Mkamba wa kuuza mapodo. Diana akajipeleka kwa ule Mkamba wa kuuza mapodo, akasema sijui kuna mtoto amebakwa na miaka 13. Hajalani Diana, hajalani. And then akaenda akatuma pesa. Leo ule mama wa kuuza manini mkorogo amesema Diana alituma 3000 sijui na pesa ngapi, and then hao watu walikuwa wanadanganya. Hapa Diana anasema ati they have learned, atakuwa anasaidia team Bipolar. Huyu huyu mwenye amefelewa hapo ashampigia chenga. Jamani, endelee tusikize, kwa sababu amempigia chenga kivipi? Amemwambia kuwa hajaenda nini Kenya, anaenda next week. Diana hapa alikuwa ashaambia watu kuwa mwenzake jamani ashafika Kenya.
Kenya, tutatuma watu wetu wawili wafanye nini? Waende wakafanye nini? Wamrepresent. Jamani, ghafla bin vu mfu mkufi mfu, yaitwaje? The one who the person died, mfiwa akaandika nishamchagua Zubeda na nani na anaitwaje yule Brighton. Diana akaona jamani, isiwe shida, kwa hivyo mshachaguana, akamute, aka silent, aka zip, akakimya, akanyamaza. Ndio hivyo ikakuwa hivyo.
Yes, yetu. So yeah, really next. Oh, you can travel anywhere. Okay. Una travel next week. Ay, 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 ay. Wacheni tukue honest hapa. Kama sisi tunatumana watu we are sending our representatives. I know we are really trying to cut down on
Wacha niseme comment hapo ndo mwelewe. Sasa hapo hivyo ndio get nini?
Si tulikuwa tumewaelezea. So Diana kila saa anasema ana learn, ana learn, hata learn. Aya, nilikuwa nimefika pale panini before niombe vizuri nipate nguvu. Kwa Mali Safi, Mali Safi amefanyia Diana ile kitu tena. Mwakumbuka last time Mali Safi alimwacha nani akaenda akapeleka kile kidhuruari. Kile kidhuruari Bosskhan alimkanyaga nacho Diana last time. Mpaka mnakumbuka Diana akatoka TikTok. Mtawasikia hapa katika msengenyo wa Edna na Chipma. Sasa Diana akamwanblock nani? Akamwanblock Malisafi, akaenda akamfanya nini? Akamchangishia. Guess what? Malisafi akampeana kwa huyu mama ambaye anaitwa Best TV. Diana ameambiwa na Best TV hana akili, sijui ni useless Kilimamboga, sijui yani amekanyagwa, mambo mengi yametokea, ameburuzwa nayo hapo hapo kwa Malisafi. And then ikarudi akamwambia Malisafi, akamwambia huyo msichana aya, maliza. Diana alisuuzwa, aliburuzwa na huyo mama, and then alipomaliza akamwambia Malisafi, Malisafi alikuwa yuacheka kweli kweli, akamwambia Malisafi, so you are doing this kwa sababu uko na match, uko na birthday is coming. Kwa hivyo unanidhalilisha kwa sababu unamtaka huyu mwanamke afanye nini? Akuja kuletea gifts, eh? And then Malisafi akamwambia it's not about hivyo, wakukuja atakuja, wakuenda ataenda. Ha! Mimi mwenyewe nikasema, lakini Diana ulimwani block kwa kazi gani? Na timu bipolar ya timu yako ilikuwa inakwambia usimfanye nini, usimwanblock, eh? Mwana kuyataka, mwana kuyatafuta, mwana kuyapata. Wacha tukucheke. Uliyataka mwenyewe, ulijichimbia kisima mwenyewe. Mali Safi atakuwa na kudisrespect hivyo hivyo. Endelea, ukikasirika, ukiona watu wanaenda kufanya kitu tena, na wewe unajitweka tweka, unaenda kisa na sababu, wataka sifa za mtandao. Learn, eh? Learn. Aka watu kwa tumefika huko.
Hakuna dalili, uone hakuna dalili.
Justice for Kenyans.
Uone venye huyo wanini wa ugaibuni anaobawaka
Hiyo mchango ilifika wapi? Unajua sisi hiyo mchango
kwa sugusugu, na unajua ule nani S tutamuita nani? Government, ule government.
nani?
Turudi huko.
Government ya government ni
Government anakuwa serikali wewe.
Hebu ngoja kwanza, nimesikia hapa udaku ya comment section ati aliwa block. Maye.
Huyo nasikia pia alikuwa ameingia kwa inbox za masogosogo huko, ikaleta shida huko.
Yanik,
Wewe wakaanza kusema, nasikia alikuwa anasengenywa ati oh, after kufanyiwa birthday oh, akaanza kubadilika, hataki kufungua live, sijui hataki kufanya nini.
Wacha. Nini?
hivi niwaulize, kwani Yannick alifanyiwa birthday ama alikuwa amepromisiwa kaunda suit alafu akununuliwa? Yannick alifanyiwa birthday. Hawa wambea wa TikTok wanasema ati Yannick alipofanyiwa birthday akapata pesa zake, alianza kubadilika, akawa hataki kufungua live hivi na hivi, mbivu mbovu zikaiva zikaungua. And then Diana akamshtukizia. Hawa wambea walisema soon Diana yuaja kumkanyaga huyo Yannick.
Lakini sasa
Na ule S huyo government ni kama ni pia ni mtu wake sana.
yes, si hata pesa alikuwa anataka atume through yeye, si through nini president. Koma. Koma, koma.
Hapo sawa. Thank you guys.
Maneno hayo si mageni.
Eh, alafu
Na si mageni mjini.
Si mageni mjini at all. Sasa Edna, nakuuliza, alikuwa mpaka na harusi huyu nani yani? Kudakua si makosa jamani, tuko hapa TikTok kudakua.
Si ulisikianga hiyo harusi ilikuwa mboka, sijui kama harusi ilifanywa amekufanya.
Ilikuwa lakini wacha niulize
Sasa Abigail asubuhi harusi ndo achangiwe. Achangiwe kwa sababu
Aki wamechosha huyu nini wao pesa wao jamani, atachoka. Watu kwa wanakuja wanachangiwa wanatoroka. Ifika wapi?
Abigail, apparently semekanywa wewe ndio ulienda kumwambia Yannick afanye hiyo mboka ya harusi, wewe ndio ulimwerevusha.
Tusipoongea watachanga watakwama.
Hakuna dalili, hakuna dalili. Uone venye huyo wanini wa ugaibuni anaobawaka.
Zubeda.
Ana we anaweza kuwa kama yule mwingine wanamwitanga nani?
Tina.
Huyo wanamwitanga mgonge.
T9, yeye ndo sahii T9 wa huko.
Kai?
Yeye ndo T9.
Amechukua kazi ya huyo nini Chinai mwenye alikuwa Chinai. Sasa yeye ndio ule nilisikia siku nyingine hapo kwa Mwakio alikuwa ana defend huyo ni nani preza wake. Eh, hakuna anashoot karibu hata azimie jamani, azimie anapozimia. Hii karibu azimie yule msichana. Eh. Yaani dunia.
Zubeda, umeambiwa upunguze kasi, upunguze kasi, kwa sababu nimesikia fununu fununu mahali pia tutaanalyze you are truly na time ni mwadaka usubuhi usubuhi wakisema apparently Zubeda na yeye kuwa ni kama mguu moja ndani mguu moja nje. Jamani, Zubeda ni kama she's not wanted, she's been wanted. Zubeda ana overwork sana mpaka yani bosi wao anaenda kwa Paulina, she feels so comfortable kwa Paulina. Zubeda anajipeleka kule kwa Paulina, anaenda anaongea, yani nikampata yours truly na time waambia yours truly was updating time, akimwambia venye TikTok imekuwa vile iko. Hawakuachia hapo, wakamwambia ngoja uone Zubeda nakwambia atapanda mahali bosi wao anatuma gift kila mahali, mahali Zubeda anaachwa na zero. Weka pekesha. Je, ni ukweli? Tuendelee, tutamsikia yours truly huko kanda kama atatupatia. Haya, hawakuishia hapo. Hawa wambea wawili wa TikTok wakamfikia Mikebe, ati Mikebe naye anauza wigi lake, wigi amevaa wigi haya, na hilo wigi tena sijui amevaa maski, and then wigi lenyewe ameweka mpaka nini, ameweka waliita nini, hizi tumeweka kwa hii simu filter, Ameweka filter, wakamgoa, walimgoa mpaka nani Mikebe. Haya, twende nayo.
Napeleka nini? Rekoda sijui Zuma out every Sunday anaenda kununua JD na county kama.
Wanataka kupita kio Izuma wao pia.
Wanataka Zuma.
Akuja hapa na ugonjwa wa maini. Wanataka kutuletea shida nyingine tena.
Hiyo si makosa.
Na walisema watabaia Zuma simu na nini na nani, unajua kila saa Zube na Mamlari wanatuma message ya simu kuchemka. Nani kama huyu mama, huyu president kama analenga hiyo riba, anashinda akisema simu inachemka, simu yangu inachemka. Zubeda pia anasema mimi namuelewa juu yangu pia inachemka, lakini wapi? Namuelewa juu yangu pia inachemka. Lakini president naye amekausha, so we need a Zuma. We will buy them a phone. We will pay Wi-Fi. Na wengine they are suffering. Na masimu za
Alafu sijui kama ulipatana na hii udaku ilikuwa pale kwa mama kuku. Kuja amechomeka uso, kumbe ilikuwa na mtu amevaa wig. Jamani, TikTok mtatuonyesha mama.
Ati nani? Ati Mikebe alikuwa amefanya nini? Mikebe alikuwa amechomeka uso ndo akawa amevaa wigi. Eh? Thank you Rose. Alikuwa amevaa wigi, mask filter, akakuwa madhongodhanyo. Walisema Mikebe alikuwa amevaa wig, mask na akaeka filter, akakuwa madhongodhanyo. Yaani sasa anauzaje? Sasa nani amedrop? Sakina amedrop. Aya, Sakina amedrop, mbora salama. Mbona najiona nusu?
Ati ni wewe. Mbona najiona nusu nusu? Niko sawa? Haya, sawa, tuendelee. Haya. Sasa kuna mtu amekuja hapa kwa nini? Ana sura Slamba. Slamba. Slamba, you go and change your profile picture. You just came on my screen here. Your face is too close. Like this with big fat face. Eh? The profile picture is you are very close like this. You took like this. Go back a little bit. Take at least show this. Kama wewe ni mzungu ama Mswahili, piga picha ukiwa kwa umbali. Yaani umepiga picha uko hivyo uko karibu mpaka waniogopesha. Umekuja hapa mpaka nafikiri wataka kutokelezea kwa simu yangu. Vipi wewe? Eh? Ah. Wewe hebu koma. Ehe.
Amevaa mask, alafu juu ya mask akaweka filter tena.
Ehe.
Alafu akaweka wig juu ya hiyo.
Ah, Slamba, ndio huyo Slamba. Slamba, you better change your profile picture. Mimi nimeshtuka. Eh? Kidogo ni mwambie YTK anaweza yake sana sana. Kidogo nimwambie YTK aniombe tena bana, eh? Picha umepiga umekuja mbele mbele hivi mwenzangu, kwani unataka kututishia watoto walale? Hii haya tumsengenye huyu mwanadada.
Amechomeka uso, kumbe ilikuwa na mtu amevaa wig. Jamani, TikTok.
Eh.
Mtatuonyesha mama.
Imagine amevaa mask, alafu juu ya mask akaweka filter tena.
Eh?
Alafu akaweka wig juu ya hiyo.
Imagine. Alafu anauza wig.
Yawa.
Si mtu hata anaweza fikiria akinunua hizo wig atakaa kama hiyo mask. Yawa jamani. Hiyo ni poor marketing.
Hajiamini.
Ah, ni poor marketing.
Alikuwa amevaa mask alafu akaongeza filter juu ya mask.
Hata ile filter ya nini kadongi ile.
Zubeda na uskashi. Eh? Haya, tuendelee.
Unakumbuka kitu ilifanya nani? Diana akatoka TikTok akaenda mental health.
Ai, ni kubad. Eh?
Na akablock Mali Safi. Ilikuwa nini Swaiba?
Eh.
Kazi kwako. Wewe ni student.
Ilikuwa Chicha aliyeka nini bonge la suruali kwa screen.
Ehe, na ilikuwa kwa live ya nani?
Mothers Union.
Pale ya Mali Safi.
Pa.
Sasa unakumbuka tena.
Tena alikuwa suruali ya dada.
Ndo hapo sasa nimesema mpaka nikashikwa. Eh, ndo hapo nimesema mpaka nikashikwa ikabidi niombe. Yaani mnajua Diana imebidi anitoe block. Mimi nimekuwa katika block list ya Diana since last year. Diana amefikiri akifly hapa nitanyamaza kumuanalyze. Imebidi nimwambie YTK anianalyze. Diana, mimi hutaniuzia uoga. Eh, vile ulikuwa unamfanya Paulina ati ukifly una nini? Paulina ananyamaza. Mpaka Paulina mkakuja siku hizi mna analyze nyote. Anyway, Paulina alisema amgombani leo wenye wivu wajinyonge. Lakini hiyo mambo zako za kufly fly sasa ile tunakuanalyze. Jamani, scroll hata na sudo. Mwenzangu mnajua Diana imebidi ani unblock. Mimi nimekuwa naishi katika freezer ya Diana. Eh, freezer ya Diana ameni unblock jameni. Ameona hey, haka kasakina hata nikikaeka huko block katani analyze tu. Maanake Diana naye alikuwa mazoea, mimi naye mazoea alikuwa mabaya. Nampa heshima lakini anipe heshima. Ananitolea mifano ile ya kinafiki kinafiki na mimi nikasema hey, mimi nijikute tena, yani sitaki kukuanalyze. Mnakumbuka hata kipindi kile nilikuwa na analyze na kunizi. Huyu Diana mimi nilikuwa sitaki hata kumuanalyze kabisa. Nilikuwa sitaki kumuanalyze, akimkanyaga ati ananieka huko ananichanganya ananitolea mifano mifano. Nikasema mwanadada wewe, sister du, usinizoezoe. Ngoja na mimi sasa na mimi nianze kukuanalyze. Hapo ndo tumefikishana na Diana mpaka ameni unblock. Makofi, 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 makofi. Yes, makofi. Angel amekuja ni kama anatumiwa lion sasa hivi. Makofi tumefikisha napo. Maanake hii kitu unajifanyia mzuri mzuri kwa mtu and then mtu mwenyewe ana uzuri wote na wewe. Ha, inabidi vipi? Inabidi mbwai iwe mbwai ama ni aje wadau? Maanake siku moja alifura kichwa. Mimi mpaka nikampata kwa live ya best yangu Senje, nikamwambia basi mimi nimekusikia juzi ukisema wanakutukana, nilikutukana wapi? Eh? Mimi mwenyewe ulikuwa ukianalyziwa napiga na ufiata mdomo, sitaki maanake hajanikosea. Namfanyia fanyia matani akaniambia tuko sawa, nikafikiri basi nitatolewa block. Nikaona sitolewi block. Akaja kuja kumchamba chamba ati huko, ananiweka mimi na V8 mfano, anatuchanganya na ati. Nikasema kumbe dada unafura kichwa nilipokuambia pole.
Twende nalo sasa. Mbona siku hizi najiachiachia nikimwanalyze na yani najiachiachia mpaka kani unblock mwenyewe. Hey! Ah, mtake juu juu jameni, Sister Du Sexy Sakina, mama mapauzi, nani anabisha? Hutaki kunyaboga. Makofi kwangu. Makofi kwangu ya vile inafaa. Ehe, vile inafaa. Hai, tuendelee. Ha, mwenzangu tufika wapi huku huku?
Mhm.
Ehe. Unakumbuka jana nini ilifanyika? Alifanya nini Mali Safi tena? Aliweka nani kwa guest? Wacha tuplay
Alimwaibisha Diana. Kwa sababu ya kimbelembele chake Diana akamwona ankoli ameenda kuchangisha kule, akataka hataki kushindwa, ule msemo asiyekubali kushindwa si ya mshindani. Sasa alivyomwona ankoli kule, naye akaenda akamwunblock Mali Safi, akaenda akachangisha. Mali Safi shashapata pesa, ashajaa mpaka amenunua saluni nyingine, akaona isiwe shida. Ha, huyu nani anaitwaje Base TV alimtumia Nyako milioni 2. Ah, jamani ngoja nikupandishe. Diana si amejileta tena kwangu. Ha, ngoja nimpandishe tena aje kucharaze tena. Ukini block utani unblock mwenyewe, si wewe ni babaikia mwenyewe. Mali Safi wao alisema hivyo kimoyomoyo, Marwani ashaniambia.
kidogo Edna. Hiyo ni hata tutaplay yote.
Sawa.
Koma.
Alikuwa guest of honor, hebu mweke twende nani.
Al Iko wapi hiyo nini? Ngoja kwanza niangalie JBL wada. Hii ya kuplay na JBL.
Meanwhile, wacha nitafute hiyo ya gym tuweke.
Kai.
Ehe,
Niweke hapa na TV.
Nakwambia hawa wasichana, huyu ana play nini audio ya Diana akikanyagwa na Base TV. Edna ameweka nini Diana akiwa kwa gym. Kwani mtakanyagwa na Diana, mimi nikiwa pia nitachanganywa leo, nitaambiwa nini? Diana mwajua juzi mimi aliniongelelea pale kwa Paulina, nikasema ha jamani, wewe ongea, mimi nikikuongelelea na wewe usikasirike. Twende nalo.
hapo sasa. So, koma hiyo kitu ilishika wada koma.
Ehe, hebu tuweke.
Tormented.
Ongea ukimaliza utaongea.
Properly. You need to heal. You've never addressed me as who? Who are you?
Aya, ongea umalize. When you're done, let me know, I will respond.
In order for you, in order for you to address me, let me tell you, who left you?
Just ongea.
God. God died and left you, God. For you to go wishing people death. You know, you're bitter about everything. You're bitter with everyone, including yourself.
Kai.
I don't even think you love yourself enough.
Hey.
How is that my problem? And you're telling me I've never addressed you. Addressed who? Who? Me. The Base TV. Address who? Starting from what point? From what zone? From what portal? Let me tell you, Diana, you need to heal. For whatever hurt you, you need to go for therapy because you're not normal. As a matter of fact, you're not even a human being. You're nothing but an alien.
Ay, ay, ay.
You've got no feelings. You're just like a dead seaweed that just gets swayed up left, right, and front with the sea, with the waves. Love yourself. You don't even love yourself, Diana. Love yourself. And I feel sorry for you. And I pray for you.
Nani, the best thing, what is the dead week?
Kai, Mali Safi akachochea kama kawaida yake vile inafaa. Ehe. Jibu.
Seaweed.
Eh.
Dead seaweed.
What is the seaweed?
Eh, ehe.
Sijui enda Google huko. Seaweed.
Eh.
Ile takataka ya ocean.
Bahari. Eh.
The one that gets washed away.
Okay, you guys pia mko na issue na Rosa shida ni?
I don't have any issues with her. I have issues with the fact that she's bitter about everybody. She's bitter with herself to start with. First things first. She's very bitter about herself.
Hey.
She doesn't love herself enough. Number two, she's bitter with everyone and she's poking her nose into everyone's business. The third thing, wishing people death.
Ay, ay, ay.
Who are you? Who died and left you God?
E.
Wish people death. I don't fear you. I'll attack you. Go address me, I'll attack you. Memalizia.
Ameweka full stop. Dada, hebu na wewe ongea.
Wangapi?
Ya kwenda umekuja umetupata hapa ukaharibu.
Una expect watu wangapi?
Ah, mimi muongee, ndio mimi sina shida, mimi muongee.
Una expect watu wangapi kwa birthday?
Ngoja nikwambie Diana Rose, a giver will always be a giver hata no matter what.
So umesikiaje hiyo nini? Mimi naona yes, amepiga hesabu. Na sisi na anapenda, unajua, hey, alichezea.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.